Akili 5,000 leo mnatoboa kwanza kwa wazee wa Pira Iriza.
Kutoboa nini? Kutoboa nini?
Yaani mnatoka?
Kutoka wapi?
Si hapa kwa Mkapa.
Unauliza tena? Unauliza tena kwa uwekezaji wa wachezaji wakubwa ambao wanapata mshahara wa pesa mengi ambayo imeandaliwa na viongozi. Sasa unauliza tena kutoka kwa Azam.
Wewe umeona Azam msajili waliofanya?
Wamefanya usajili ndio, lakini sisi tayari tuna experience na confidence tayari, kwa hiyo tutawazidi hapo. Umenielewa? Wote waliokuja ni wageni, sisi ni wachache sana ambao walikuwepo kwenye ligi ya tangu mwaka ligi iliyopita na mpaka hivi sasa wapo. Kwa hiyo wana confidence na experience ambayo itasababisha sisi tupate alama tatu.
Yaani unaongea kabisa mnaondoka na alama tatu kwa Azam FC leo hii.
Of course, kwa sababu viongozi wameandaa timu vizuri, wachezaji wameandaliwa vizuri, saikolojia zao zimekaa sehemu safi kabisa. Kwa hiyo naamini Azam hapa
Wanasema kwamba msiangalie na wala msikariri kwamba msimu uliopita mlikuwa mnawafunga, kwamba na msimu huu pia mkatarajia mambo yatakuwa hivyo hivyo. Wanasema hawezi kukubali na hao wameshasoma sasa siri ya mchezo, wanajua udhaifu wenu uko wapi.
sisi hatuwezi kukariri, bali tunaangalia qualities za wachezaji wetu. Lakini vile vile ukiangalia nzuri zaidi tuna viongozi ambao ni vijana, wanajua namna ya kuweza kuandaa mechi, na hii mechi tayari naamini kabisa kwamba viongozi wetu wamekaa wakatafakari na kujua namna ya kuweza kuwahendo wachezaji vizuri ili waweze kutupatia alama tatu humu ndani. Umenielewa? Kwa hiyo ndio maana ninaweza nikasema lolote kwa sababu na waamini wachezaji wangu ambao wamesajiliwa kwa pesa nyingi na wanalipwa mshahara kwa wakati, wanalala vizuri, wanakula vizuri zaidi, yani wanapata vitu ambavyo hakuna timu yote Tanzania inavipata.
Bwana, una uhakika gani?
Kabisa kabisa, ninakuhakikishia ndo ukweli.
Wala wanasema mtani upo kileleni pale kwenye msimamo wa ligi kuu ya NBC, na anasema ashuki na msimu huu bingwa kama kawaida kwake.
Dada, hesabu leo ni tarehe ngapi? Leo tarehe 6, si ndio? Mpe mechi tatu, asiposhuka pale niite kuku.
Kwa nini kuita kukomenta kuita tu akili 5,000?
Utaniita akili 5,000. Lakini nasemaje kwamba Simba kikaa kileleni mechi tatu akiwa bado yuko kileleni, siji taifa tena, naacha mpira.
Wewe unawachukuliaje?
Nawachukuliaje?
Kama unawachukulia kirahisi namna hiyo.
Kwanza wamefukuza kocha, wamemfukuza kocha, kocha wao ameondoka na watabaki hivyo hivyo mpaka ligi inaisha. Na huyo anayekuja wamshauri kwamba aje na begi moja tu, asije na mabegi mawili, siku ya kuondoka atachoka. Kwa ajali kazini wapi?
Kawaida tu ajali kazini, unaweza kukukubali au kakataa.
Ngoja nikwambie, kuna wakati ambao hivi vilabu ni lazima kilabu kimoja kiwe juu, kingine kiwe chini. Na kwa sasa hivi ukiangalia the way tunavyoendelea, ni dhahiri kabisa kwamba Yanga wako juu kwa kila kitu, ukianzia management, ukianzia huduma, yani ukija kwenye huduma hatuna mchezaji wa shilingi 800,000.
Wewe 800,000 kwa wengine umejuaje kama kuna 800,000?
Hadi 300,000 hapo pale.
Wapi bwana haya?
Boko wamemshusha mpaka 300,000.
Haiwezekani. Wewe kapteni, haiwezekani.
Nakwambia Boko wamemwambia ili nisikilize dada.
Mimi nakataa bwana.
Dada nisikilize. Boko amemwambia, bwana, kama unataka kuendelea kusalia, kubali mshahara wa 300,000 kwa sababu sisi hatuna hela sasa hivi kabisa.
Wewe timu kubwa ile.
Na usajili walioufanya kuna ngoja kwanza dada, nakuomba nisikilize.
Ujue ngoja kwanza akili yao. Akili ujue hapa tunazungumzia timu ya kimataifa nakwambia wenyewe.
Kuna wakati tuliona kwenye mitandao wakiwa wanafanya hamasa ya kuchangia timu kufanyaje kutengeneza uwanja, si ndio? Waulize mpaka leo imekuwaje? Zile pesa walikuwa wamekata upepo kabisa, pesa hakuna, hawana hela. Nisikilize mimi ninachokwambia ni ukweli. Kwa hiyo baada ya kuwa wamekosa hela wakaona waje na saundi gani, bora tuseme tunachangia uwanja. Na uwanja wenyewe baada ya kukusanya pesa ndo tukaona ameenda kumchukua Chama, sijui nani, Autara, sijui Autara, sijui Otara, sijui nani, mimi sijui. Wakaenda
Wanaupiga mwingi na wana kwa juu hapo ngumu.
nani anaopiga mwingi? Nani anaopiga mwingi?
Watara.
Dada bwana.
Wewe uone bonge moja la beki afu limeenda hewani yani.
Bwana, hebu tuongee vitu vingine bwana.
Si ndio hivyo?
Ndo nakutajia listi ya wachezaji wakaenda wakapata hela ya kumchukua na yule kocha ambaye ameondoka juzi na ameondoka na shangazi kaja yenye nguo zake.
Hapana bwana.
Kabisa ndio alikuja ana nguo yule, alijua. Tulimshauri bwana kocha, ukija huku na mabegi mawili wakati wa kuondoka uta. Kwa hiyo we njoo kama wewe kama wewe njoo. Alafu Hautakaa hata wiki tatu huna pale, utaondoka kabla ya wakati.
Mbona kakaa muda tu?
Muda gani dada?
Sasa wiki tatu jamani, wewe na muda gani?
Ana mwezi pale? Ana mwezi pale?
Umefika bwana.
Hapana, piga mahesabu vizuri. Mechi amecheza mechi tatu. Hata mechi nne hana. Na wamemuonea tu kwa sababu yeye hakusajili. Viongozi ndo wamesajili hao wachezaji wote ambao umewaona. Umenielewa? Kwa hiyo
Na wengine alikuwepo.
wengine kina nani dada?
Si wachezaji Akili?
Wachezaji waliokuwepo ni akina Kagere na wameondolewa kina Kagere. Umenielewa? Sasa ukweli ni kwamba Simba sasa hivi wakubali matokeo kwamba hawana A wala B ya kuweza kuitisha Yanga. Sisi ndo sisi na hakuna wa kuweza kufurukuta kwetu sisi. Na tarehe ngapi mwezi wa 10 tunakutana nao. Dada, Simba vile vile ni waandae tu kisaikolojia kwamba kifo kipo pale pale, lazima wafe. Kwa sababu sijaona timu yoyote Tanzania hii wa kuifunga Yanga. Labda na kuhakikishia, nisikilize dada yangu.
Akili, weka akiba maneno ujue.
Dada, kwanza ngoja nikupe zawadi ya maana wewe unanifurahishaga sana.
Lete zawadi. Ujue mara kadhaa mimi ninapokutana na Akili 5,000 mara ananiambia hii uje kunidai?
Dada, mimi nakupa 20,000 kwanza. Sikudai hiyo, nakupa zawadi hiyo na kwa sababu unanifurahishaga sana.
Hii yangu. Jamani nakufurahisha wapi?
Yaani unanifurahishaga namna ambavyo unautumikia mpira. Unajua unapokuwa mtangazaji au unapohost vitu vya kimpira ina maana unautumikia mpira. Na utumishi wako haubezi upande wowote. Yaani wewe unafanya kazi yani kwa vilabu vyote, yani bila huku na kule. Umenielewa? Ndio maana nimeamua dadangu leo nikupe zawadi ya vocha. Umenielewa?
Asante.
Kwa hiyo tunaendelea kwamba sasa hivi timu yoyote ambayo itakuja itapita mbele ya Yanga inakufa.
Inachinjwa yani.
Labda timu jambo lolote la kuweza kuifunga Yanga ni mahakama. Na mahakama yenyewe, ile mahakama ya Kenya iliyompitisha President Ruto kuwa rais, ile ndio ina uwezo wa kuifunga Yanga, hakuna nyingine.
Jamani mnamsikia Akili 5,000 na nimepata zawadi. Tulikutana Arusha. Ilikuwa ni FA ile.
Ya FA ambayo
Yeah, Coastal na Yanga akanipa Simba na macho matatu. Alafu ulinipa na hela ilikuwa 50,000.
ya
Ukasema kama Coastal angeweza kuchukua lile kombe angeniachia, lakini kwa bahati nayo Coastal aliniangusha.
basi ningekuachia.
Kwa hiyo nilivirudisha.
Walikuangusha.
Wewe ndio nauliza bwana ikwaje? Basi mpe simu hela baki nazo. Leo kanipa zawadi jamani.
Leo nimempa dada yangu zawadi.
Hii hapa. Sema nidai.
Na niseme tu kwamba Mpenja TV mnafanya kazi nzuri sana ambayo inawapelekea yani inawafikia wengi kuwapa taarifa za kimchezo. Kwa hiyo nampongeza sana mkurugenzi, ameandaa vitu vizuri kwa sababu vyovyote anavyovifanya sisi tunavipata na tunamshukuru sana, na aendelee hivyo hivyo na Mungu atampa hatua nyingine.
Sasa kwa hiyo pale kama leo akipoteana poteana Azam FC kama ngapi hivi?
Pale bwana akipoteana hazitapungua tatu.
Tatu nyingi sana bwana Akili.
Na kuhakikishia hazitapungua tatu, lakini hatuwezi kuwafunga moja wale, hapana. Kweli kabisa ni kuanzia goli 2, 3 hadi 4.
Kila shabiki unaongea naye sasa hivi anakuambia anatamani Aziz Ki afunge alafu aone kama kuna mstaili mpya hivi utatambulishwa hapa.
Sasa mimi natamani Aziz Ki aendelee kuwatia matobo. Tobo, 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 tobo mpaka tupate tobo 30 kwenye ligi. Na kungekuwa kuna tuzo ya tobo basi Aziz Ki angechukua.
Sawa bwana Akili, kila la heri au vipi?
Na asante sana.
Lakini usikimbie mpira dakika 90 eh?
Tutaonana. Tutaonana.
Na baadaye pia tuzungumze.
Tutazungumza baadaye, hakuna shida.
Sawa, ni Akili 5,000 huyo shabiki lakini pia mwanachama wa Young Africans Sports Club. Nikizungumza naye hapa kuelekea mchezo wa ligi kuu ya NBC kati ya Yanga dhidi ya Azam FC. Ni saa 1 za usiku tutakwenda kushuhudia mtanange huo. Tumedhaminiwa na Josen Traders, wauzaji wa vifaa vya ujenzi wanapatikana Buguruni Chama, lakini pia Robi Sportswear, wauzaji wa viatu original na vya kijanja zaidi wanapatikana Kariakoo Msimbazi, mkabala kabisa na Shell ya Big Boni. Kefa Security, mabingwa ulinzi bora na uhakika zaidi. Mapembe Lokago, wasafirishaji wa mizigo kutoka China kuja hapa Tanzania. Tufuatilie Mpenja TV kwenye mitandao yetu ya kijamii kote, tunapatikana kwa jina moja tu la Mpenja TV, na tuko tayari kukuletea kila ambacho kitaendelea kwenye mtanange huu.
Kwa nini uteseke na nyumba za kupanga, mara migogoro na wapangaji wenzako, bado mwenye nyumba naye akusumbue na kodi kila mwezi? Najua inakera sana, ila Josen Traders tumekuja kukurudishia tabasamu. Tunauza vifaa vya ujenzi original kwa bei poa kabisa. Njoo upate mbao, mabati ya aina zote, nondo, gypsum board, PVC board, marine boards, tiles, misumari na kadhalika. Kubwa kuliko ni kwamba unaweza kulipa kidogo kidogo kwa miezi mitatu kwenye akaunti ya kampuni. Baada ya hapo unachukua vifaa vyako vya ujenzi. Usafiri Ni bure kwa Dar es Salaam, pia kwa mikoani tutakuchangia nauli. Wasiliana nasi leo kwa namba 0713155352. Johnson Traders for your building solutions.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.